Healing Voice, tumerudi kivingine.
Amefufuka Yesu, amefufuka Yesu, kaburi sasa li wazi, kaburi sasa li wazi. Siku tatu kaburini zimetosha kutukomboa. Siku tatu kaburini zimetosha kutukomboa.
Alifanyika laana ili tuwe huru.
Amefufuka Yesu, amefufuka Yesu, kaburi sasa li wazi, kaburi sasa li wazi. Siku tatu kaburini zimetosha kutukomboa. Siku tatu kaburini zimetosha kutukomboa.
Hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na wenzake walikwenda kaburini wakiwa nayo manukato. Walitaka kwenda kupaka mwili wa Yesu, lakini wakaulizana, je, ni nani atakayetuondolea lile jiwe kaburini? Walipofika wakakuta lile kaburi li wazi, malaika amelikalia lile jiwe. Akawaambia, kwa nini mwamtafuta aliye hai?
Hayupo hapa, amefufuka katika wafu.
Amefufuka Yesu, Yesu yu hai, amefufuka katika wafu,
Hayupo hapa, amefufuka katika wafu.
Yu hai. Malaika akawaambia,
Yu hai, hayupo hapa, amefufuka katika wafu.
amefufuka Masia, Bwana yu hai,
Hayupo hapa, amefufuka katika wafu.
amefufuka katika wafu, Yu hai.
Yesu amefufuka leo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka leo, tuimbe haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya.
Yesu amefufuka leo, tuimbe haleluya. Yesu amefufuka leo, tuimbe haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya, haleluya.
Ameshinda kifo na mauti.
Mwokozi wetu amefufuka.
Alitukomboa msalabani.
Mwokozi wetu amefufuka. Tuimbe tushangilie.
Sasa tuko huru, tunaimba kwa furaha.
Tuimbe tushangilie, Mwokozi wetu amefufuka.
Tuimbe tushangilie, Mwokozi wetu amefufuka. Tuimbe tushangilie,
Mwokozi wetu amefufuka.
Walijua watakapomsulubisha hatofufuka. Alisema Yesu naweza livunja hekalu la Mungu we na kulijenga tena kwa siku tatu yoyo. Walizani anakufuru, kumbe Yesu alizungumzia mwili wake.